Kuna watu wanakutaka huko Tanzania, kuna watu wanakutaka Afrika, wanaitaka biashara yako. Kama Mungu amekupa neema kwenye siasa, hautaki uishie kuwa mwanasiasa wa hapa Muhonda. Kama Mungu amekupa neema kwenye uchungaji au utumishi wowote ule, wewe ni mwimbaji, Mungu hataki uishie hapa. Kwani kupa tafsiri ya andiko, nisomee mtu wa Mungu.
Matendo sura ya kwanza 1:8.
Matendo 1:8, nisomee hapo. Nisikilize mahali hapo.
Lakini mtapokea nguvu
Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu,
Anasema subiri kidogo. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Nini kitatokea baada ya kuwa umepokea Roho Mtakatifu? Hiki ndicho Mungu anakitaka. Yaani maana chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, Mungu anakitaka kiende. Yaani nisikize, hiyo hiyo huduma ulionayo, kuna watu wako Marekani wanaisubiria. Yaani kuna mtu ambaye Mungu amemtenga Marekani, ana changamoto ambayo siku utakapoimba mbele yake atafunguliwa na kupona. Kuna watu wanakusubiria kwenye huo utumishi ulionao, huo uinjilisti, huo si nini, ukwaya nini. Mungu hataki uishie kuimba hapa Temples. Anakutaka uende mbali. Usipoenda kwa miguu, nenda hata kwenye mitandao, dunia ijue. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni majibu ya watu wengi. Huduma ulionao sio majibu ya watu wa mahali hapa. Huduma yako ni majibu ya dunia nzima. Sikiliza, alipoambia kwamba mtapokea nguvu, baada ya kupokea ile nguvu nini kitatokea? Soma mtu wa Mungu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Oh, baada ya kujaza Roho Mtakatifu kinachotokea ni kuwa shahidi. Okay, mnakuwa shahidi kwenye maeneo gani? Eneo la kwanza, Yerusalemu ni eneo ulipo wewe.
katika Yerusalemu
Yaani kama muumini wa mahali hapa, hapa ndipo Yerusalemu yake. Hapa Temples hapa. Maana Mungu anakutaka uwe shahidi kwenye chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, iwe ni huduma, uwe ni kipaji, iwe ni nini. Mungu anakutaka uwe shahidi kupitia hicho. Uanzie Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali ulipozaliwa, mahali ulipokulia, mahali ulipompokelea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini Mungu hakutaki uishie hapo, anakutaka uingie level ya pili. Level ya pili ni level gani? Ya pili, Uyahudi ni level ya taifa.
na katika Uyahudi wote
Maana kama wewe ni mhubiri, usirizike kuhubiri mitaa hapa Muhonda. Usirizike kuishia kuimba hapa Muhonda. Usirizike kuwa mfanyabiashara wa Muhonda hapa. Tanzania tunakuhitaji huko, Morogoro wanakutaka, wapi? Dodoma wanakuhitaji. Hiyo hiyo huduma ulionayo, kuna watu wapo Kigoma wanaisubiria. Uyahudi ni level ya taifa. Maana hautaki kuishia nyumbani kwenu Yerusalemu. Nenda level ya pili, level ya tatu. Mungu akamwambia hamtaishia tu level ya Uyahudi, hamtaishia tu level ya nchi. Inabidi muende level ya tatu. Inaitwaje?
Na Samaria
Samaria ni level ya bara, maana Afrika wanakutaka. Hicho hicho ulicho nacho ndani yako ambacho huu unasikia msukumo wa kukiombea. Wakati mwingine huombe hata kuomba, unaamsha usiku, omba omba omba, unapiga tu usingizi. Hiyo hiyo huduma unaona kama ni ndogo, Mungu hataki ishie hapo. Ipo siku Mungu atakudai ikiwa umeridhika tu kuimbia hapa, kuimbia tu ili eneo lako, ili eneo. Ipo siku Mungu atakudai. Mungu anakutaka uende level ya pili, uende level ya tatu, level ya bara. Kuna watu hapo Kenya wanasubiria huo uinjilisti wako. Kuna watu hapo Uganda wanasubiria uinjilisti wako. Kuna watu hapo sehemu fulani wanasubiria siku utakapoimba wabadilike maisha yao. Mungu akamwambia msiishie tu level ya bara, mwende level ya mwisho. Level gani?
Na hata mwisho wa nchi.
Mwisho wa nchi, ulimwengu wote. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni kwa ajili ya dunia nzima. Ulichobeba ndani yako si kwa ajili ya familia yako tu. Ulichobeba ndani yako ni kwa ajili ya mataifa yote. Kuna mtu amesubiria sehemu, ameshakata tamaa, anatamani kujiua, lakini siku utakapoimba mbele yake atapigwa nguvu tena, hatajiua tena. Kuna mtu yuko sehemu anakusubiria hicho hicho ulicho nacho, anakisubiria kije kimuokoe. Mungu amekupa neema kwenye biashara, acha kuridhika na biashara kama Mungu amekupa neema kwenye biashara, usiridhike tu kufanya biashara hapa Muhonda. No, kuna watu ambao wana maisha magumu wamesubiria uajiri kupitia biashara yako, wale chakula kupitia wewe. So kama Mungu anakupanga mzigo kwenye biashara, unapenda biashara, maana hilo ndilo eneo lako ambalo umebeba majibu ya watu. Kuna watu ambao watakuwa na mazingira magumu, maisha magumu, lakini utakapoamua kusimama na kusema Mungu, hii neema ulionipa kufanya biashara sitaki iishie hapa, nataka nikaajiri watu, nisolve matatizo ya watu ya kimaskini. Mungu anakusubiria, mtu wa Mungu. Mungu anakusubiria. Si kama naelewa vizuri. Mungu anakusubiria. Usirizike hivyo ulivyo, mtu wa Mungu. Mungu anakutaka uende mbali sana. Usirizike na utumishi unaofanya mahali hapa Muhonda ukasema nimeshafika. Hujafika bado, bado, bado hujafika popote, hujafika popote. Kuna kipindi nilifika nikarizika, nikasema Mungu umeshanipa upako ninao na nina. Mungu akaniambia mwanangu, acha upumbavu. Ninakutaka uende mbali sana. Ninakutaka uende mataifa na mataifa. Wanasubiria hicho nilichoweka ndani yako. Ni majibu ya mataifa mengi. Wewe umeridhika tu kuwa mchungaji hapo, unasema ndio nimeshafika. Kuna watu wanakusubiria na kuhama.
Moja kwenda level nyingine inakuhitaji, my friend, ujikane. Yesu akasema ufalme wa Mungu, Yohana akasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hakuna namna utauteka ufalme wa Mungu bila power. Huwezi kuvuka level moja kwenda level nyingine ikiwa unakula kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Unakula tu, unakula tu. Huwezi kuhama, huwezi kuhama. Yaani haiwezekani, haiwezekani. Unalala kuanzia saa 2 mpaka saa 2 kesho asubuhi. Huna muda wa kuomba, huna muda wa kufunga, huna muda wa kumtafuta Mungu. Mungu amenituma, ameniambia